Haya, tuzungumzie kisa cha pili.
Tafadhali Sheikh.
Nilikaa wiki nzima au zaidi nilikuwa nalia nikikumbuka kile kisa.
Ndio. La ilaha illa Allah. Subhanallah, subhanallah.
Jamaa mmoja anasema katika madua wanaotangaza wapo katika dawa, anasema anamjua kijana anafanya kazi Matar Jidda. Jidda kule ni Saudia ambayo mahujaji wanateremka.
Ndio.
Anasema kuna
La ilaha illa
mwaka katika miaka huyu kijana alikuwa airport pale, ikateremka ndege imetoka katika nchi za Asia kule.
Allah.
Anasema ilivyofika ile ndege, mtu wa kwanza kabisa kuteremka alikuwa ni bibi kizee ambayo kafurahi nuru kwa furaha ya kufika Jidda tu, bado hakufika Maka. Sawa? Yeye ndio alikuwa kwa furaha ile akawa mtu wa kwanza kutoka. Huyu alikuwa kaisha ingia katika manasik alhajj, kwa sababu kufika Jidda lazima uwe umeshahirimia.
Umeshahirimia.
Sawa? Kwa hivyo furaha ya yeye kuhirimia na kuteremka airport ilimwacha ashindane na watu ateremke mapema.
Ndio. Allahu akbar.
Alivyofika chini ya ngazi ile, ikamaliza ngazi moja kwa moja ya ndege akasujudu.
Ya ndege. Allahu akbar.
Anasema sisi wote tukawa, yani machozi yetu yanatubana kuona mtu kafika airport tu ya Jidda pale kaja kusujudu. Anasema tukakaa pale kila mmoja yani machozi nini, almuhim tukaona sujida yake imekuwa refu sana.
Ndio.
Sasa tumwambie bibi twende, mama twende.
La ilaha illallah.
Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kachukua amana yake. Yule mwanamke kaondoka pale duniani.
La ilaha illallah.
Basi walivyochukua ile maiti, ilitokea kwa ndege, watu wanamjua wametoka kijiji kimoja kule, walikuwa wanalia, wanasema huyu mwanamke miaka 30 alikuwa anakusanya pesa ajili afike hija.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ha? Allah subhanahu wa ta'ala kakubali nia yake na kamchukua katika kaisha hirimia, na siku ya kiyama atafufuliwa mulabbia lillahi subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Naam, naam, naam.
Sasa ukitizama hii neema na ukitizama watu ambayo wanakataa kwenda au ana uwezo, nikikuuliza Sheikh Rashid au ukiniuliza mimi, miaka mingapi tumechukua mpaka sisi tusevu pesa ya kwenda?
Allahu akbar.
Hata miezi labda 6 tu au mwaka mmoja watu
Kuna miaka Sheikh alikuwa anaamua wiki moja kabla ya hija naenda hija.
anaenda hija.
Ndio.
Na kwa hivyo hii neema haijui isipokuwa yule aliyokuwa kanyimwa, yule ambaye anatamania kuja.
Allahu akbar.
Umeona? Wewe ukisikia mtu kama huyu kafika pale, Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake kamkubalia kabla hata kuhiji,
Allahu akbar. Allahu akbar.
hautamanii na wewe upate nani?
Kabisa.